إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. الله سبحانه وتعالى سمع: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا. Ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala aliyemchukua mja wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam usiku min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa, kutoka katika msikiti wa al-Masjid al-Haram kuelekea katika safari katika msikiti wa al-Masjid al-Aqsa alladhi barakna hawla, msikiti ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameubariki pembezoni mwake, ameubariki na kila sampuli za neema, neema ya matunda, neema ya mito na neema mbalimbali. Alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina, ili tumuoneshe miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu huwa as-sami'ul basir, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia, mwenye kuona, na kusikia na kuona Walingana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna yeyote katika waja wake anayelingana na Allah subhanahu wa ta'ala. Fal-Isra huwa intiqalu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min al-masjid al-haram bimakkah ila al-masjid al-aqsa. Al-Isra ni safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, huwa intiqalu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam laylan, safari yake Mtume alayhi salatu wassalam ya usiku, min al-masjid al-haram, katika msikiti wa al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Wal-mi'raj huwa su'uduhu sallallahu alayhi wasallam min al-masjid al-aqsa ila as-samawati al-ula hatta sidratil muntaha. Al-mi'raj ni kupanda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kupaa alayhi salatu wassalam min al-masjid al-aqsa, kutoka katika msikiti wa al-masjid al-aqsa ila as-samawati al-ula, mpaka kwenye mbingu ya juu kabisa, hatta sidratil muntaha, kama qala Allah ta'ala 'inda sidratil muntaha 'indaha jannatul ma'wa. Akapaa Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka kwenye mbingu ya juu, kwenye mkunazi wa mwisho wa juu kabisa, sehemu ambayo kwamba hakuna malaika wala mtume katika mitume wa Allah aliyepita hapo isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, al-Isra wal-Mi'raj thabitan bil-Qur'an was-Sunnah wal-ijma'. Matukio haya ya al-Isra wal-Mi'raj ni matukio ambayo kwamba yamethibiti kwenye Qur'an na kwenye Sunna na kwa ijma' ya Waislamu. Tukio hili limethibiti. Qala Ibn Kathir rahimahullah fi al-bidaya wan-nihaya, qad tawatarat al-ahadith bil-Isra' wal-Mi'raj wa ajma'a al-muslimuna ala dhalik. Zimepokewa ahadith kwa tawatur, hadithi ambazo kwamba hazina shaka ndani yake kuwa tokeo la al-Isra wal-Mi'raj lilitokea katika hadithi ya Anas wa Ibn Abbas wa Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhum ajma'in wa ghayrihim min as-sahaba. Masahaba wengi wamepokea hadithi hizi za kuonesha kuwa tukio la al-Isra wal-Mi'raj ni tukio ambalo kwamba lilitokea bila shaka ndani yake. Ibadallah, man ankara bil-Isra wal-Mi'raj kafar. Qala an-Nawawi rahimahullah, man ankara bil-Isra kafar. Yeyote atakayekataa na kupinga na kukanusha tukio hili basi amekufuru, wal iyadhu billah. Tukio hili limethibiti kwenye Qur'an na kwenye Sunna na kwa ijmaa ya Waislamu wote kuwa tukio la al-Isra wal Mi'raj ni tukio ambalo kwamba halina shaka ndani yake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا. Allah subhanahu wa ta'ala sema hivyo hivyo tumewajalieni nyinyi ummatu Muhammad kuwa ni umma wa kati na kati, umma ambao kwamba haupiti mipaka ukafanya ghuluu wala haufanyi ususuwavu. Ibadallah, kwenye tukio la al-Isra wal Mi'raj kuna makundi matatu. Kundi la kwanza ni wale ambao kwamba wamekanusha tukio hilo wakafanya ususuwavu, na tumeelezea kuwa anayekanusha al-Isra wal Mi'raj yuingia kwenye kufuru wal iyadhu billah. Kundi la pili waliofanya ghulu na kupita mipaka kwenye kuthibitisha tukio hili la al-Isra wal Mi'raj, wakathibitisha mambo ambayo kwamba hajathibiti kwenye Qur'an wala kwenye sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kundi la tatu ambao ni ahlus sunna wal jamaa, wako kati na kati, hawajafanya ususuwavu wala ghuluu kwenye kuthibitisha tukio hili, bali wamethibitisha kama ilivyokuja kwenye Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Min subuli ahli al-jahl annahum ya'taqidun anna al-Isra wal-Mi'raj waqa'a fi shahri Rajab. Katika njia na mienendo ya watu wajinga wasiokuwa na ilmu, waitakidi kuwa al-Isra wal-Mi'raj, tukio hili limetokea katika mwezi wa Rajab tarehe 27 au usiku wa 27, jambo ambalo kwamba halijathibiti la kwenye Qur'an wala kwenye Sunna. Qala Ibn Hajar rahimahullah, lam yathbut fi ta'yin laylat al-Isra hadithun sahihun yu'tamadu alayh. Haijathibiti kufanya ta'yin na takhsis kuwa usiku wa al-Isra wal Mi'raj ulikuwa ni tarehe fulani, haijathibiti hadithi hiyo. Kwa hiyo kuthibitisha kuwa usiku ni usiku fulani itakuwa umeenda kinyume na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kitabu chake hajabainisha usiku huo ni usiku gani, wala mtume sallallahu alaihi wasallam hakubainisha usiku huo ulikuwa ni usiku gani, bali wanazuoni wamekhtalifiana ikhtilaf kubwa kuwa usiku huo ni usiku gani, na wala haijathibiti hadithi sahihi hata moja ya kuonesha kuwa usiku wa al-Isra wal Mi'raj ulikuwa ni usiku fulani. Wa min subuli ahli al-bid'a والضلال الاحتفال بليلة الإسراء والمعراج. Katika mienendo ya ahlul bid'a wal ahwa, Ahlu dhalal ni kusherehekea usiku wa al-Isra wal Mi'raj, jambo ambalo kwamba halijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wake radhiyallahu anhum ajma'in, kuwa walisherehekea usiku wa al-Isra wal Mi'raj. Ibadallah, lau utawauliza ahlul bid'a wal ahwa kwa nini washerehekea usiku huo na wakafanya takhsis kuwa ni usiku wa 27, watasema kuwa ni bid'a hasana, ni jambo zuri, ni jambo ambalo kwamba halina neno wala hakuna ubaya. Sote tufahamu ibadallah, ili ibada yako ikubalike, kwa sababu wao wafanya hivyo alihtifal na kusherehekea taqarruban ila Allah ta'ala, wajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ibada yote ili ikubalike lazima ipatikane al-ikhlas wal mutabaa, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada na kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Je, Mtume alayhi salatu wasalam alisherehekea usiku huo? Je, masahaba radhiyallahu anhum walisherehekea usiku huo? Je, salafu salih alqurun almufaddala walisherehekea usiku huo? Ikiwa la, wewe umwiga nani? Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabilihi. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa anna hadha sirati mustaqiman, hii ni njia yangu iliyonyooka, ifuateni, wacheni kufuata bid'a na khurafat. Fattabi'u wa la tattabi'u subul, msifuate vijinjia katika bid'a na khurafat. Fatafarraqa bikum an sabilihi, njia hizo zitaweka mbali na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala amekamilisha dini yake. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilishieni dini yenu. Dini imekamilika, haihitaji ziada. Qala al-Imam Malik rahimahullah, man ibtada'a fi al-islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, لأن الله يقول اليوم أكملت لكم دينكم فما لم يكن يومئذ دينا فلن يكون اليوم دينا. Al-Imam Malik rahimahullah sema, yeyote atakayezua bid'a akidai kuwa ni bid'a nzuri, basi amedai kuwa na amemsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa amefanya khiana kwenye kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya mambo Mtume ameyaficha, waliyadhu billah. Sisi ambao ni mahodari wajuzi kuliko Mtume alayhi salatu wasalam tukayavumbua na kuyaongeza na kupachika kwenye dini ya Allah. Man ibtada'a fil islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum, fuateni, mshikane na sunna, shikaneni na Qur'an na sunna kwa ufahamu wale wema waliotangulia. Wala tabtadi'u, msizue kwenye dini ya Allah, faqad kufitum, mmetoshelezwa. Kila bid'a ni upotofu, hata kama watu wataona kuwa ni nzuri. Kama qala Ibn Umar radiyallahu anhuma, kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana. Kila bid'a ni upotofu, hata kama watu wataona kuwa ni nzuri, bado ni dalala.
Haiwezi kuwa bid'a nzuri, ni upotofu daiman wa abada. Kwa ibada Allah, tukio la al-Isra wal Mi'raj ni tukio ambalo kwamba limethibiti kwa Qur'an na Sunna na kwa ijma'. Anayekanusha aingia kwenye kufuru wal iyadhu billah, anayethibitisha kupita mipaka aingia kwenye bid'a na khurafat. Na walio sawa ni wale wakati na kati, ahlu sunna wal jamaa, waliothibitisha tukio hili kulingana na Qur'an na Sunna bila kuongeza wala kupunguza chochote katika tukio hilo. Wallahu a'la wa a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa barakallahu fikum.